Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi nina imani umeshajiandaa kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tutajifunza siku ya leo kwa kadri na namna ambavyo Roho wa Mungu mwenyewe anataka. Lakini katika yote, siku zote wanasema ukiona meli inaelea imefanya nini? Ukiona vyaelea vimeundwa, si ndio? Na nina imani katika madhihirisho ya ibada kama hizi kuna kina Ana binti Fanueli mahali ambao wamenyanyua mikono yao, wamepiga magoti yao, wanatoka machozi na jasho kwa ajili ya kutengeneza mazingira kama haya. Yamkini wanafahamika au hawafahamiki, lakini mbingu zinawafahamu na kuwatambua. Yamkini kuna vizazi vingine vingi huko mbele vitakuja kutambua kulikuwepo akina fulani huko nyuma, lakini kizazi hiki yamkini tusiwatambue. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na imani maandalio ya moyo ni ya kwangu mimi na wewe, na Roho Mtakatifu yuko tayari kusemezana nasi. Kwa hiyo nikusihi tu, andaa masikio yako, andaa moyo wako, andaa mwili wako katika kupokea kila ambacho Mungu amekikusudia kuweza kukijenga ndani yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na niombe unisikilize kwa makini sana. Naomba unisikilize kwa makini sana kadri ambavyo inavyowezekana, kwa sababu yamkini neno moja nikishapita sitaweza kuirudia kwa namna ambavyo limetoka. Lakini kichwa cha somo cha siku ya leo tunachotembea nacho kina kichwa kinachosema kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mara nyingi watu tumekuwa tukifanya ibada, mara nyingi watu tumekuwa tukiabudu, lakini kuabudu huko yamkini kukawa kwa namna fulani, lakini isiwe katika namna ya roho na kweli. Unaweza ukaabudu, lakini ukaabudu kwa namna nyingine ambayo sio ibada iliyo halisi na inayotakikana, ambayo Kristo anaikusudia, ambayo ni ibada ya katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 ule mstari wa 23. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 4 na ule mstari wa 23, ndipo hapo somo letu linasimamia. Andiko hilo tunalipata katika habari ya mazungumzo yaliyokuwa yakifanyika pale kisimani, ambapo kulikuwa na Yesu mwenyewe pamoja na mama ambaye ni wa jamii ya Samaria. Na katika mazungumzo yale, yule mama akawa ametanabaisha ya kwamba huyu ninayezungumza naye siye mtu wa kawaida, na katika hii jamii ya watu ambao nimeishi nao, huyu baba ana kitu cha tofauti. Na kaona kuna mahali pa kuuliza, lakini siwezi kupapata isipokuwa kwa huyu ambaye niliye naye mahali hapa. Na swali hilo alitaka kujua ya kwamba katika namna ya kuabudu kwenye jamii ya Samaria kuna namna ambavyo wanaabudu, lakini kuabudu huko wao wanaabudu mahali fulani kwenye milima, lakini kuna jamii nyingine ya Wayahudi ambao wao wanaabudu katika namna nyingine. Sasa ni kitu ambacho kikawa kimemchanganya.
Na akataka kujua ya kwamba namna iliyo halisi ya kuabudu ni ipi. Na katika mstari huo ambapo tukisoma mahali hapo, hiyo Yohana sura ya 4 ule mstari wa 23, Yesu anampatia jibu ambalo huyu mama lilimsumbua kwa muda mrefu. Na maandiko yanasema ya kwamba Yohana sura ya 4 mstari wa 23, maandiko yanasema, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Tarudia. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna vitu kadhaa vya kuangalia. Kuna ambao wanaabudu, lakini kuna wanaoabudu katika roho na kweli. Sasa mimi na wewe sijui namna ambavyo tumekuwa tukiabudu. Kila mmoja anajua jinsi ambavyo huwa anaabudu. Kuabudu kwa maana yakiwa hapa ndani ya hema hili ambayo tunasema kanisa, au akiwa nyumbani au mahali pengine katika namna ya kufanya ibada. Lakini maandiko yanatunabaisha ya kwamba watu kama hao ni watu ambao ni adimu, ni watu ambao ni wachache, kwa sababu kufikia kiwango cha kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kuna namna ya gharama, kuna namna ya kufanya, kuna namna ya kujikana, kuna vitu vya kuacha ili kusudi ufikie katika hiyo namna ya kuabudu ambayo ni katika roho na kweli, ambayo kutokana na mazingira kama hayo watu wengi hawako tayari kuweza kuyatengeneza na hatimaye kuwa kwenye hilo kundi la watu wachache ambao Mungu anawatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa na mimi natamani niwe mmoja kati ya watu adimu ambao Mungu anawatafuta. Na wewe pia kama unatamani kumwabudu Mungu katika namna ya roho na kweli, unatakiwa utengeneze mazingira ya kuwa kiumbe na mtu wa thamani sana ambaye Mungu anamtafuta, kwa sababu watu wa namna hiyo hawapatikani kirahisi, kwa sababu watu kama hao hawapatikani kirahisi, kwa sababu watu kama hao hawapatikani kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tunaingia kwenye nyumba za ibada na tunasema tunaenda ibadani, na tunatoka tunasema tumetoka ibadani, lakini yamkini mahali hapo ulikuwa na mtu mmoja au wawili au watatu katika kundi la watu mamia au maelfu ambao wameenda mahali ambapo panasema wameenda kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mtu mmoja, kama ni watu wawili, kama ni watu watatu, natamani awe ni mmoja ni mimi na mwingine ni wewe. Natamani mmoja awe ni mimi na wa pili awe ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunaposema kuabudu ni nini? Tunaposema kuabudu ni nini? Tunaposema kuabudu ni kitu gani? Yamkini ukitafuta tafasiri kwenye dictionary au mahali ambapo pametafasiriwa kwa lugha kadha wa kadha, aidha Kiswahili, Kiingereza au lugha zingine, unaweza ukaipata katika sura nyingine. Lakini kwa sura ambayo Roho wa Mungu anataka tutembee nayo, na hata mimi nilikuwa na tafasiri nyingine kwa maana ya kuabudu, na ni tafasiri ambayo ni sahihi, na hata hapo niliwahi kufundisha na kuelekeza nini maana ya kuabudu, lakini ile maana ni sahihi kwa wakati ule, na yakini ikatumika tena mahali pengine kwa namna hiyo hiyo na ikabaki kuwa ni sahihi. Lakini tafasiri ambayo Kwa neno la Roho Mtakatifu ambalo ameliachilia, inasema kwamba kuabudu ni huku. Kuabudu ni hali ya kushuka, koma, kunyenyekea na kumpa Mungu heshima stahiki. Dada Sara, una kalamu? Maana ya kuabudu. Kuabudu ni hali ya kushuka, koma, kunyenyekea na kumpa Mungu heshima stahiki. Kwa niaba ya wale ambao walikuwa bado wanaandika, narudia mara ya mwisho. Kuabudu ni hali ya kushuka, kunyenyekea na kumpa Mungu heshima stahiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia tuna maana ya pili ya nini kuabudu. Kuabudu ni nini? Maana ya pili ya kuabudu ni pale mtu kuabudu ni pale mtu, weka kwenye mabano huyo mtu, weka roho, anapohama katika mwili. Ni pale mtu kwenye mabano roho anapohama katika mwili na kuingia rohoni. Ni pale mtu kwenye mabano roho anapohama katika mwili na kuingia rohoni, kwenye mabano weka mbinguni. Hiyo rohoni kwenye mabano weka mbinguni, kwa ajili ya kusemezana na Mungu. Kuabudu maana ya pili ni pale mtu au roho anapohama katika mwili na kuingia rohoni, kwenye mabano mbinguni, kwa ajili ya kusemezana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa kama tunavyofahamu ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya mtu, na tafasiri tumekuwa tukitumia mara kwa mara, tunasema ya kwamba mtu ni roho, anayo nafsi na anakaa katika mwili. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya mtu, huyu mtu ni roho, na huyu mtu ambaye ni roho ndiye anayekusudiwa kufanya ibada hii ya katika roho na kweli, na sio mtu ambaye yuko mwilini. Katika namna ya kuwa mwilini, huwezi ukathubutu au kufanya ibada iliyo katika roho na kweli, haiwi na haiji. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Yohana tuliyosoma sura ya 4, ukisoma ule mstari unaofuatia wa 24, maandiko yanasema Mungu ni roho. Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa basi, wewe ukiwa katika namna ya mwili na Mungu hayupo katika namna ya mwili, maana yake hakuna muunganiko, hakuna connection hapo. Lakini wewe unapokuwa katika namna ya roho Na Mungu ambaye ni roho, hapo ndipo kuna muunganiko. Kwa hiyo sasa, kama unahitaji kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ni lazima uwe na kujituni kutoka katika namna ya mwili na kuingia katika namna ya roho, na ndipo hapo ibada ya roho na kweli itakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Yamkini hapa nikawa nazungumza na mchawi mstaafu. Yamkini kuna mchawi mstaafu ambaye alikuwa mchawi enzi hizo, au bibi yake aliwahi kumfundisha hizo habari akiwa utotoni, akaonjaonja namna ya ulimwengu mwingine. Kwenye hili anaweza akanielewa vizuri. Ili kusudi uweze kufanya kazi za kichawi, ni lazima ushifti kutoka kwenye mwili huu wa kawaida uende kwenye mwili wa kiroho, na ndipo hapo utaweza kufanya haya mambo ya kichawi. Hauwezi ukaingia ndani ya nyumba ambaye amefunga mlango kwa komeo na makufuri kwa kutumia mwili huu wa nyama. Labda ubomoe kufuri, ufungue mlango ndio uingie. Lakini kwa mchawi ambaye amejituni kutoka kwenye namna ya mwili akaingia kwenye namna ya roho, haumsumbui na kufuri lako. Haumsumbui na kufuri lako, na utamkuta ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini anapoingia ndani, anaweza akajirudisha kwenye namna ya mwili. Kama anachotaka kufanya kinahitaji mwili, na akitaka kukuchukua wewe, kuna namna ambayo atakuchukua. Sasa nisikufundishe uchawi hatimaye ulikuwa umeshastaafu ukaanza kunogewa kurudia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nachotaka nikutazamishe ni kwamba masuala ya kufanyika kiroho ni lazima mtu atoke katika namna ya mwili kwanza, ajichuni na kuingia katika namna ya roho, na ndipo haya masuala ya rohoni yanafanyika kiroho. Sasa kama hamna namna ya mtu kuingia rohoni, hakuna ibada ya roho na kweli. Kuna ibada zinginezo, na ibada zipo nyingi sana. Ibada ziko nyingi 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 kweli kweli. Ibada ziko nyingi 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 kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa basi, kama ambavyo mchawi ili kusudi aingie ndani ya nyumba, na kuna kanuni za kuingia kwenye nyumba. Sinakumbuka wale wazoefu, si ndio, wa zamani, lakini si mlikuwa mnafanya hivi, si ndio? Na kale kanyimbo kale, si unafahamu, nakumbuka? Kwenye pembe pale ya mlango, si ndio? Nakumbuka? Kuna formula za kuingia katika ulimwengu wa roho. Sasa usiniulize mimi nimeyajua wapi, jua ninajua. Sawa? Kuna kanuni na namna ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho ili kusudi ufanye mambo katika ulimwengu wa roho. Sasa na katika ulimwengu wa nuru kuna namna ya kuingia kwenye ulimwengu wa roho ili kusudi ufanye mambo ya kiroho. Mojawapo ni masuala ya ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa najaribu kukufunulia hii namna au maana ya pili ambayo nimekwambia ya kwamba ili kusudi mtu aweze kuingia na kufanya ibada katika roho na kweli, ni lazima kwanza aingie rohoni kutoka kwenye mwili, na ndipo hapo ataenda kukutana huko mahali fulani. Panaitwa wapi? Kwenye tafsiri yako panaitwa wapi ibada inakofanyikia? Mbinguni. Ibada katika roho na kweli haifanyikii hapa humu ndani, Inafanyikia mbinguni. Na mbinguni sio kule juu ambako umekaribishwa kwamba mbinguni ni huko. Mbinguni sio huko juu. Mbinguni ni hapa hapa. Kuna mtu ananielewa? Mbinguni sio kule juu. Wewe panda ndege, nenda miaka na miaka, maelfu maelfu, kama utafika mbinguni. Mbinguni sio huko, mbinguni ni hapa hapa. Lakini mbinguni unaingiaje? Unaingia kwa kujituni, na kuna namna nitakuelekeza baadaye jinsi ya kujituni na kutoka duniani na kuingia mbinguni. Unaenda unafanya ibada huko kwa raha zako, halafu baadaye unarejea hapo, maisha yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Kuna vitu tunaweza kuwa tunavisoma tunaona kama nadharia, lakini ni vitu ambavyo vinawezekana tu pale ambapo mtu anakuwa amejituni na kutoka katika namna ya mwili na kuingia katika namna ya roho. Musa alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Alikuwa anakula ugali, anakula tembele, anakula nyama. Sasa tembele nimeongeza, sijui kama nakule zilikuwepo. Sawa. Sijui kutafuta tembele kwenye Biblia ukaikosa, alafu kasema mchungaji umetudanganya. Lakini nachotaka nikwambie kwamba Musa alikuwa anakula ugali kama mimi na wewe. Lakini huyu baba alifunga 40 days, siku 40, usiku na mchana bila kula. Sasa na wewe kurupuka, ukazipiga 40, kama 15 utafika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa wakati anaingia kwenye mfungo wa siku 40 alitoka duniani na akaenda mbinguni kwenda kupata maelekezo kwa Mungu mwenyewe. Mwili akauacha hapa. Na kwa siku 40 alikuwa akipata mafundisho na maelekezo mbinguni. Na baada ya hapo akarudi. Hakuwa katika mwili. Hauwezi ukawa katika mwili ukafunga siku 40 na ukawa hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ujue sasa kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike baada tu ya mtu kuingia rohoni. Tofauti na hapo, kama uko mwilini utabaki kuvisikia. Haleluya. Haya. Sasa nikirudi kufunulia tafasiri ya kwanza ya kwamba namna ya kuabudu au kuabudu katika roho na kweli ni hali ya kushuka, kunyenyekea na kumpatia Mungu heshima stahiki. Na hii ndio namna mojawapo ya geti la kuingilia huko mbinguni. Hii namna ya kufanya kwa kushuka, kunyenyekea na kumpatia Mungu heshima stahiki ni geti la kuingilia huko mbinguni. Wasukuma mpo? Ehe. Sasa nyinyi mtanielewa vizuri. Kwenye jamii tunapoishi, tunaishi katika lika na mahusiano tofauti. Na utofauti huo kuna namna ya heshima inatofautiana. Kwa mfano, tazungumzia lugha ya Wasukuma kwa sababu na mimi ni Msukuma, kuna baadhi ya mila na desturi ambazo unazozifahamu. Yamkini wewe kwenye kabila lako kuna namna ambavyo huwa mnafanya. Sasa katika jamii ya Kisukuma, mtu ambaye unamsalimia ambaye ni wa kumpa heshima kwa mtoto wa kike, anasalimia kwa kupiga nini? Kwa kupiga magoti. Sasa na magoti yenyewe sio kama yale kuna yale magoti ya siku hizi ya kisamyo. Yaani kama amejikwaa tu. Sawa? Yaani hata goti alikunja yani. Sawa? Lakini heshima ya Kisukuma, unaposalimia yamkini ni baba yako, babu yako, baba mkwe, binti unapiga magoti. Sawa? Baada ya kupiga magoti unaanza kusalimia, na salamu ya Wasukuma ni ndefu kidogo. Unaweza ukachuchumaa hapo hata dakika 5. Kwa sababu mpaka uulizwe urembo mwanani wamisha gamhola abayuka balendera kinehe kinaha mandege emburere tura. Kwa hiyo yote hayo huko chini mpaka salamu itakapomalizika ndio unyanyuke. Tunaelewana vizuri? Hiyo ni mila na desturi ya kuonyesha heshima kwa mtu ambaye anastahili heshima. Haleluya. Lakini kuna namna ya mavazi. Kwa mfano, unapoenda kwa baba mkwe, hauwezi ukakosa kanga au kitenge kwenye mwili. Haijalishi umevaa gauni la milioni 3, milioni 10, kitenge kinakuhusu. Tena kitenge, hebu nisaidieni kitenge hapo tuelewane vizuri. Kitenge au kanga yoyote, kitenge au kanga, leta hapo. Hiyo hiyo inatosha.
Unapoenda kumsalimia mtu unayemheshimu, especially baba mkwe, kanga inafungiwa hapa hapa hapa. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo kanga akisha imepigwa hapa, maana yake na huku kuna nyingine sasa, si ndio? Sio moja hapa. Halafu ndio hayo ndio mazwi. Unapiga mazwi, unamsalimia mpaka salamu itakapoisha. Kama hapo kadhaa, unatoka hapo unaenda kwa mwingine. Wasukuma tunaenda vizuri?
Ndio.
Hii Wasukuma jamani, nadanganya?
Haudanganyi.
Sasa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna namna ya kuvaa unapoenda kwa mtu mwenye heshima. Kuna namna ya kusalimia kwa kushuka na kuonyesha heshima. Hiyo ni namna ya kuonyesha heshima kwa mwanadamu. Tunaelewana vizuri? Sasa najaribu kupigia picha namna ya kuonyesha heshima na kushuka inayostahili ya kumwonyesha Mungu. Kama kwa mwanadamu unaweza ukapiga magoti kwa dakika 5, mwanadamu ambaye anakula ugali na sembe kama wewe, tena umempikia mwenyewe, yeye amekaa, wewe unamsalimia na umepiga magoti. Na usiku utakuchawia. Alafu kwa Mungu unafanyaje? Kwa Mungu inakuwa chini zaidi hapo au juu zaidi hapo? Aha. Kama ni zaidi ya hapo inakuwaje? Kuna mtu ananielewa? Kama unaweza kwenda kwa baba mkwe kwa kupiga magoti kama ishara ya kuonyesha heshima, na unapoenda mbele za Mungu kuzungumza naye, kuna namna ya kuonyesha heshima. Hauendi tu varuvaru, hauendi tunavyojisikia. Kuna namna ya kuvaa unapoenda kuzungumza na Mungu wako. Kuna mtu ananielewa? Kama kwa baba mkwe hauwezi ukaenda na nguo yako ya milioni ngapi inaonekana, lazima upige kanga au kitenge juu na chini au mabegani huku umejistiri. Kuna namna ya kwenda kwa Mungu wako katika namna ya muonekano. Nazungumza muonekano wa ndani. Sawa? Nazungumza muonekano wapi? Muonekano wa ndani. Kuna namna ya kujistiri katika namna ya ndani, ili kusudi Mungu asikuone omwengo ana kishimbe. Mwenga huyu anadharau. Sasa kishimbe si ndo dharau ya hivyo hivyo. Kama mtu mwanadamu anaweza akakuidentify ya kwamba unadharau, hauna heshima kwa sababu umeenda kinyume na kupigia magoti, umeenda kinyume na kujifunga kanga, umeenda tu na mishono ya siku hizi fundi. Ndio mafundi nyinyi mnazishonaga. Sasa mwanadamu anaweza akakuclassify, utanisamee maneno mengine kwa sababu hivyo hivyo, akakuona kwamba hauna heshima kwa sababu kuna namna umevaa. Je, kwa Mungu inakuwaje unaenda barubaru alafu unategemea Mungu, unaenda kuzungumza naye akupatie unachotaka? Haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Haiwi hivyo. Na ndio maana utakuta ibadani, mahali ambapo tunasema tunaposema ibadani, hakuna ibada. Mara nyingi mahali tunaposema ibadani hakuna ibada. Kuna kutaniko la watu wamekutana mahali, wameimba, wamecheza, wameburudika, wamemaliza, wameondoka. Hakuna ibada. Hakuna ibada. Hakuna ibada. Hakuna ibada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unapoingia ibadani na unapotoka ibadani, kweli wewe mwenyewe ndani yako unasema nilikuwa ibadani. Kweli nilikuwa ibadani. Ulikuwa peke yako, mlikuwa watatu, mlikuwa kanisa zima. Unapotoka kwenye ibada ile, maana ya ibada ni kweli unajisikia nilikuwa ibadani.
Wamekuja ibadani. Wengi leo wameingia ibadani. Kuna mtu ananielewa? Na unapoingia ibadani unaenda kuzungumza na Mungu. Kuna vitu vingine ambavyo Mungu anavijua kwako vitaondoka hata bila kuwekewa mikono. Vitaondoka hata bila kusema toweka. Kwa sababu umeingia kwa Mungu mwenyewe. Anayeona zaidi hata yale ambayo wewe unayajua. Bwana Yesu asifiwe. Ibadani kuna raha ujue.
Amen.
Na ukitengeneza mazingira ya kuwa unaingia ibadani au hapa kanisani JCC hapa, tukitengeneza mazingira tu tunapokuja humu ndani tunaingia ibadani. Yaani tunaingia humu ndani, baada ya kufika humu tunaingia ibadani kule mbinguni penyewe. Sasa mwingine nikisema hivyo anasema tupeleka kuzimu. Hizo ni mindset ambazo umejengewa. Basi niseme hivi sasa. Maana nikisema hivi au hivi utanielewa. Tunaingia mbinguni. Yaani tunakuja tunaingia humu, halafu tunaingia mbinguni, tunazungumza na Mungu wetu, tunasemezana naye, tunapiga naye story, alafu tunarudi hapa, tunaondoka. Itafika mahali hakuna mtu wa kuwekea mikono.
Amen.
Mtu anaingia na anatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inawezekana. Mimi nimeshaanza kuona zile na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mambo ni mazuri. Mambo ni mazuri. Sasa hapo bado nipo kwenye na kueleza nini maana ya ibada. Umenielewa sasa? Umenielewa sasa? Umenielewa vizuri? Haya. Sasa kama wewe unataka usiwe unakuja kwa hasara na kuondoka, naomba unifuatilie vizuri. Aidha unaandika au uandiki, unifuatilie vizuri. Na unapotoka hapa hii kitu iwe imeingia kwenye nazi, imekaa imetulia. Na kwa neema ya Mungu kesho inayokuja tena nikipata kibali, kama itakuwa haijaisha, najua kabisa haitaisha. Kwa upepo huu haitaisha. Na yani ikae kitu unapoingia ibadani, aidha hapa au mahali kwingine, utoke na faida. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kama ndugu yako anasinzia sinzia, hebu msaidie, kwa sababu kesho na kesho kutwa anaweza kuwa msaada kwako pia. Wewe unamsaidia kumwamsha, alafu naye kesho akakusaidia. Kwa sababu naye atakuwa anaingia ibadani kila na kuombea huko. Tunategemeana. Sasa wacha nikurudishe kidogo kwenye ibada ya Agano la Kale. Agano la Kale walifanya namna ya ibada ambayo Mungu aliwaelekeza. Na maelekezo haya yalikuwa ni kivuli au picha au taswira ya ile ibada halisi ya kule wapi? Kwa kuwa umeshasema mbinguni huku, kwani yule kusomea huko? Ya kule wapi? Ya kule mbinguni. Na Mungu akaishusha hapa duniani kuwatengenezea mazingira fulani ya mfanano wa ibada iliyo halisi ya kule mbinguni kwenyewe. Sasa ukisoma na tujifunze vizuri kwenye ile nyumba ya kuabudia, leo tungesema kanisa. Kuna maneno mengi ambayo yameshatafasiriwa kwa namna nyingine, yani kuyageuze watu hawataelewa. Sema tu kwamba nyumba ambayo ni kanisa, mahali walipokuwa wanaingia kuabudu. Sitaingia sana huko, nataka nikutengenezee picha fulani. Ile nyumba ya kuabudia ambayo ni kanisa ilikuwa na sehemu kuu ngapi? Tatu. Hizo sehemu tatu, sehemu ya kwanza ilikuwa ni mahali ambapo ni pa kufikia. Sawa? Mahali pa kufanya nini? Mahali pa kupikia, ambapo paliitwa au palifahamika kama ua wa maskani. Mahali hapo makuhani walikuwa wanaingia, kunakuwa na birika pale, na lile birika lilikuwa lina maji, maji ya kutawadha. Tunaelewana kama wale ndugu zetu hapa. Maji ya kutawadha kwa maana ya kujitakasa kabla hajaingia kwenye session ya pili kule kunakofanyikia ibada.
Na baada ya kutawadha hapo kwenye birika, anaingia mahali panapofuata ambapo ni mahali patakatifu. Na aliyeingia pale alikuwa ni kuhani tu. Na aliingia baada ya kujitakasa kwa namna ya mwili, ya kunawa na nini na kila kitu kama ambavyo taratibu zinasema. Na anaingia pale mahali ambapo ni patakatifu, ambapo ni mahali pa pili kwa ndani sasa. Na mahali hapo ndipo masuala ya ibada yalifanyika. Kulikuwa na chetezo cha kufukiza uvumba, kulikuwa na kinara cha taa saba, kulikuwa na mkate wa uonyesho. Vyote hivyo vilikuwa na maana vikiaksi vitu halisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya kuingia mahali patakatifu, lazima kwanza awe ni mtu muhusika, Mlawi ambaye ni kuhani. Lakini pia lazima afikie kwanza kwenye birika lile, ajisafishe, ajitakasa, aingie kule akiwa msafi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Halafu session ya tatu sasa, kule ndani ambapo ni patakatifu, patakatifu au patakatifu sana. Kuna mtu ananielewa? Patakatifu pa patakatifu au patakatifu sana, ambapo huko kulikuwa na kiti patakatifu ambapo Mungu alikuwa amewajengea ya kwamba ndipo Mungu anapokaa, ndipo Mungu anaposhuka, na huko ndipo kulikuwa na sanduku lile la agano, na juu yake kulikuwa na makerubi ambao wametengenezwa kwa sanamu kwa namna ya kuweka kivuli pale kwenye kiti, kumwekea kivuli Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mahali kule palikuwa paingiliki ovyo ovyo, palikuwa panaingiliwa na mtu mmoja maalum ambaye ni kuhani mkuu, na alikuwa anaingia kule mara moja kwa mwaka, na ni lazima ajikague, ni lazima ajitakase kweli kweli, ni lazima ajiweke vizuri, kwa sababu alikuwa akiingia kule wanafunga kamba. Kama akiingia kule hajajiweka sawa, Mungu anamuua. Umenisikia vizuri? Mungu anamuua. Sijakosea, Mungu anamuua kwa sababu ameingia mahali patakatifu alipo Mungu kinyume na makorokoro na mazagazaga yake aliyobeba, na ameshadanji huko, wanamvuta kwanza, wanatikisa kamba kujua kama yuko hai. Kama yuko hai, naye anatikisa. Baada ya muda tena wanatikisa kamba, kama yuko hai anatikisa. Wakiona kimya, wakitikisa kimya, unajua tayari kimeshaumana huko. Kimeshaumana. Sasa tena kuingia kwa haingii mtu, nikuvuta tu kamba, mzoga unakuja. Haleluya. Sasa leo hii mtu ametoka kudanga na anakuja kanisani. Mtu ametoka kwenye mchepuko na anakuja kanisani. Yaani mtu amefumaniwa na anakuja kanisani. Ana makorokoro yake na anaingia kanisani. Halafu anasema anakuja ibadani huyu. Amekuja ibadani. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ibada hapo? Hakuna ibada. Hakuna ibada. Na kwa kuwa tu ni neema hii, basi tu ndio maana, ndio maana, ndio maana watu wanaingia na kutoka wakiwa wazima. Ni kwa sababu ya neema, watu wanaingia na kutoka wakiwa wazima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kichwa changu bwana sasa mimi nakiona si kama kibovu hivi. Kuna mtu anajifikia mimi mwenyewe tu nasema, Frank, hebu tulia kwanza. Frank tulia, Frank tulia. Tulia bwana, tulia, tulia. Tulia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukaweka geti hapa. Sinawezekana?
Amina.
Yaani tukaweka geti bila kufunga.
Kabisa.
Unanielewa?
Amina.
Yaani kukafanyika, kuna ukienda mahali ambapo kama uwanja wa ndege na wapi na wapi, huwa kuna vile vitu vya kuskani mwili. Kama mtu ana kitu chenye chuma kinapiga alama. Kama una bastola, kama una simu, kama una nini, unaweka kando.
Tunaweza tukiweka pale, unajua? Amina. Tunajua? Lakini sasa mimi nitaka kukiweka kweli, uongo bali nitaka kukiweka hapo. Lakini nikafikiria hivi, jamani, na fulani sitampoteza. Na mama fulani hapa sitampoteza hapa. Sasa hebu ngoja tufundishane kwanza. Tuelekezane kwanza. Ni kwa sababu nitapokuja ukiweka hapo, asiwepo mtu akulaumu wala kulalamika. Wangapi wanasema tukiweke? Sasa tujipange vizuri. Siku mtu unakuja unakomea hapo, tusitafutane.
Amina.
Sawa? Unajua hivi vitu, aya, nyewe ngojeni twende. Ngojeni twende. Tufundishane kwanza, tufundishane, tubembelezane, alafu siku kikiumana hapo, itafahamika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ilivyokuwa kwenye Agano la Kale, ibada ilifanyika katika namna hiyo, na ile ilikuwa ni ibada tu ya mwilini ya mfano, na ibada iliyo halisi ndio hii ambayo sisi tunaifanya leo hii. Sasa unaweza ukafikiria ni kwa jinsi gani kanisa tuko mbali sana na level za kanisa. Tuko mbali sana na level za kanisa. Kuna mtu ananielewa? Lakini nina imani tunapiga hatua. Tunazidi kusogea. Tunazidi kusogea kwenye ule uhalisia wenyewe. Sasa ukisoma kwenye Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Waebrania sura ya 8, Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Na Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 na Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza. Utakuta maandiko hapo yanatuambia kwamba haya mambo yote yaliyofanyika yalikuwa ni kivuli cha mambo yaliyo halisi ya mbinguni. Maana yake hivyo vitu vilivyofanyika hapa duniani vilivyotengenezwa katika namna hiyo ni vitu ambavyo ni halisi, ndio formula na namna ya mbinguni ya ibada inavyofanyika. Sasa wacha tuhame hapo kwenye namna ya ibada ya Agano la Kale. Sasa wacha tuione ibada inayoendelea kule wapi? Kule mbinguni, ambako na sisi ambao ni makuhani wakuu, kila mmoja aliyeokoka ni kuhani mkuu, ana access ya kuingia kule mbinguni ambako ni patakatifu pa patakatifu kule kwenyewe, ambako aliingia kuhani mkuu peke yake. Na baada ya Yesu kulimaliza lile agano na akapasua lile pazia lililokuwa limetenganisha, pakawa wazi kiasi kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuingia kule mwenyewe. Na ndio maana kila mmoja hapa ana nafasi ya kuzungumza na Mungu. Sio tu mchungaji, sio tu mzee wa kanisa, sio nani, mtu yote aliyeokoka ana nafasi ya kuzungumza na Mungu moja kwa moja, kwa sababu na wewe ile nafasi ya kuwa ni mkuu unayo. Makuhani wakuu, haleluya! Makuhani wakuu, makuhani wakuu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe, makuhani wakuu.
Amina.
Sasa kama ilivyokuwa kwa kuhani mkuu akiingia kule patakatifu patakatifu, ukitaka hata kila siku au kila wakati, kila dakika unaingia au ukae huko huko, sijui unakula kula rasi hayo mengine, wewe na Roho Mtakatifu mnajuana. Ukitaka uende mazima huko huko au unaenda kila wakati, lakini una access ya kwenda moja kwa moja wewe mwenyewe. Sasa wewe kuhani mkuu mwenzangu, Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye anayetujua. Mara ya mwisho tumeenda kuzungumza na Mungu lini? Wewe na Roho Mtakatifu mnajuana. Hujawahi kwenda kabisa, wewe na Roho Mtakatifu mnajuana. Umeenda mara mbili, mara moja, hujawahi kwenda kabisa, nyinyi mnajuana. Lakini baada ya somo hili natamani kila mmoja wao anaenda huko hata kama ni kila saa. Sasa Mungu si baba yetu.
Sasa kama Mungu Baba yetu tukiwa tunapiga naye stori mara kwa mara, tutalia njaa njaa kweli? Tutalia shida shida? Tutalia magonjwa magonjwa? Hamna eh? Sasa tuanze kupiga ruti za kwenda huko. Sawa? Tuanze kupiga ruti za kwenda huko. Sasa ibada ya mbinguni, ibada ya mbinguni inafanyikaje? Tusome Ufunuo sura ya 5. Ufunuo sura ya 5 mstari ule wa 6 mpaka wa 14. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6 mpaka mstari wa 14. Hapo tuone ile ibada ya mbinguni inafanyikaje. Mama, hebu tusomee hapo.
Nitasoma Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 mpaka wa 14.
Sawa.
Neno la Mungu linasema, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wazee wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote na kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Mstari wa 13. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Mstari wa mwisho. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka
Wakasujudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, hebu chukua nafasi kwa muda wako utakapoenda nyumbani, soma vizuri hapo ukiwa umekaa umetulia. Umepiga ugali wako, umekaa tumboni vizuri. Akili imekaa sawa. Soma kwa makini uone vitu ambavyo vilivyoko mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio ibada iliyo halisi na inayoendelea huko. Kwa hiyo na sisi tunapotoka hapa humu ndani, tunapohama kwenda mbinguni, tunaenda kwa hao jamaa kwenye hayo mambo yanaendelea hapo. Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na ndio hapo uone vituko ambavyo waga tunafanya. Na ndio uone kuna vituko vya ajabu ambavyo tunafanya. Sasa ngoja tufanye mfano mmoja, pengine hujanielewa. Hapa kulikuwa na makundi kama matano. Kundi la kwanza ukisoma hapo kulikuwa na Mungu Baba mwenyewe. Mungu Baba ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi. Lakini mtu, niseme tu mtu, utanielewa hivyo hivyo. Japo sio mtu. Sema niseme tu mtu. Alikuwa ni Yesu mwenyewe. Mtu wa pili alikuwa pale ni Yesu mwenyewe. Yesu ambaye alinyosha mkono na kukitwaa kitabu kilichokuwa mkononi mwa Mungu Baba.
La tatu walikuwa ni wenye, au ni sio walikuwa, ni wenye uhai wanne. Wenye uhai wangapi? Wenye uhai wanne. Hilo ni kundi la ngapi? Kundi la tatu. Na kundi la nne walikuwa ni wazee 24. Kundi la ngapi hilo? Kundi la nne, wazee 24. Na kundi la tano ni malaika. Malaika ambao wamezunguka lile eneo zima la ibada. Kuna mama mmoja anaishi, nikiwa hapa sasa sijui ni wapi, kule Mbeya. Alikuja siku moja hapa na mama yake mzazi wa Kigoma. Wangapi mnakumbuka? Alitoa ushuhuda. Mnakumbuka? Ni vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho vilivyo halisi. Na kama kuna geti la watu ambao wanaingia na kutoka mbinguni, malaika wanakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisoma na kuona hapa, kulikuwa na Mungu Baba ambaye amekaa kwenye kiti cha enzi. Sasa tuassume kwamba huyu ndio Mungu Baba. Sawa? Naomba mtu mmoja chapu hapa. Mtu. Hamna watu hapa? Haya, mtu mmoja chapu. Huyu ni Mungu Baba. Sawa? Mungu Baba. Na kuna Yesu. Huyu hapa. Sasa usije ukasema Yesu amekuwa mwanamke. Wewe acha hizo. Nani alikwambia Yesu alikuwa mwanaume? Haleluya. Sasa huyu ndiye Yesu. Tunaona vizuri? Hili ni kundi la ngapi? La pili. Naomba kundi la tatu. Mtu mmoja tu awakilishe kundi la tatu. Haya. Kundi la tatu ni wenye uhai wangapi? Wenye uhai wanne. Sasa wewe mwenye uhai, nyinyi wenye uhai wanne, simamia hapa. Geukia kwa Mungu Baba. Huyu sio Mungu Baba. Sogea hivi kidogo. Usimsumbue Mungu. Hapa. Sasa ile ni kundi la ngapi? Kumbe mnatuka pamoja. Ningefikiri mngesema wala pili kwa sababu mna watu wawili. Kumbe na huyu mnamhesabu. Tuko sambamba. Sasa tuna Mungu Baba. Tuna Yesu mwenyewe. Tuna hawa wenye uhai wanne. Sasa wazee 24. Mtu mmoja awakilishe wazee 24 hapo. Wakati malaika wakijiandaa. Sasa hawa ndio wazee 24 wamehusika kwenye swala zima la ibada. Sio wamekuja kuchukua sadaka au hela hapo kwa Mungu. Hapa wapo ibadani. Sasa kuna kundi la tano la malaika. Anipate malaika watatu wa kuwakilisha malaika. Hao malaika walikuwa 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu. Umepata ngapi? 10,000 mara 10,000 mara elfu na mara elfu. Sasa nyinyi malaika wawili wako wapi jamani? Malaika. Sasa wewe msogelee Mungu kidogo hapo. Na Yesu msogelee Mungu kidogo hapo. Sasa malaika mwingine wanne, sogea hapo malaika. Malaika naye sogea hapo kidogo. Malaika wewe sogea hapa. Malaika mwingine hapa tumpate.
Malaika mweupe ongezeke.
Nataka dada yako naye simamia hapo mama. Sasa unaona namna ya ibada. Hawa ni wale ambao wapo close na Mungu mwenyewe hapa. Kila mmoja ana majukumu yake katika ibada hii. Mungu Baba yule hapa katikati, Yesu yule pale, wazee wanne hawa hapa, wenye uhai wanne hawa hapa, wazee 24 hawa hapa, na malaika 10,000 mara 10,000 mara elfu mara elfu wamezunguka haya maeneo yote, na wanachokifanya ni ibada.
Ibada namna gani? Soma hapo vizuri. Na nielewa vizuri. Sasa nataka niwaonyeshe vituko ambavyo tunafanya. Wakati huo tumeingia hapa kanisani. Halafu mtu anataka atoke hapa aende mahali hapa kwenye haya yanayofanyika hapa. Halafu muda huo ana kiswanswadu. Nani mwenye kiswanswadu hapo? Kiswanswadu. Halafu mtu mmoja ana kiswanswadu chake mfukoni. Halafu na yeye anasema amekuja ibadani. Eti ameingia hapa anakuta ibada inaendelea. Sasa nyinyi malaika
Mchungaji, hapo wenye uhai wakisema amina, au wazee wanaanguka na kusujudu.
wenye wanaanguka kusujudu.
Wenye wale wazee wanaanguka na kusujudu.
Sasa wewe mzee unajua kusujudu? Itafahamika hapa hapa. Halafu
Wale wenye uhai wanne,
endelea kusujudu, endelea. Wenye uhai wanne. Endelea.
wale wenye uhai wanne wakisema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Na wale wazee.
Sujudu.
Haya.
Wao wengine wanasema wastahili. Ngoja.
Wakusujudu kuendelee.
Waimba wimbo mpya wakisema wastahili wewe ukitoa hicho kitani, kusema ni wananchi tu amina amina, wastahili wewe, wastahili.
Au malaika, si ndio? Au umefikia kwenye nini?
Hapa nilikuwa kwenye hao, yani hao wanaposujudu wanasema wastahili,
Wastahili. Alafu
wakisema kwa sauti kuwa stahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi, na yeye mwana-kondoo hata milele na milele.
shuka.
Hawa viumbe hawa wengine hao ndio wanaosema kwamba, wanasema, akasikia wakisema baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye, maana wanamsifu
Waliozunguka malaika. Ndio.
Mungu na ukuu wake.
Sawa.
Wakati wao wanamsifu, wenye uhai wanasema amina, wenye uhai ya wanne, wazee 24 wanasujudu,
Sawa. Malaika na wenyewe wanaungana nao. Malaika na wenyewe.
wanamtukuza Mungu, yani wanatukuza.
Malaika na wewe. Mfanyeni, endeleeni. Oh Yesu, wewe Yesu tulia. Haya. Sasa unaona ibada inaendelea hapa. Tunaelewa vizuri? Ibada ya mbinguni ambayo ni halisi inaendelea hapa. Na sisi kama ambavyo umesoma vizuri hapo, kama umesikiza vizuri, viumbe wote na vingine vyote na ndege unaona asubuhi ya alfajiri pale ambao wao wanamuadhimisha Mungu, si unasikiaga? Na sisi ambao tunakoromaga asubuhi. Alafu tunakuja hapa tunasema tumekuja ibadani. Mtu anakuja na kiswansadu chake mkononi. Anafika hapo anakiweka mfukoni. Halafu anasema ameingia ibadani. Naye amekuja kuungana mahali hapa. Tunaelewa vizuri? Alafu yeye kusema hayo. Sasa niko ibadani nitakupigia baadaye. Jamani, hivi unaweza kupata ujasiri kweli hata kukamata simu yako kwenye mazingira ya ibada kama hii unayoiona hapa?
Hakuna.
Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Inawezekana kweli?
Haiwezekani.
Mama fulani. Hebu nisaidie 1000 sadaka hapa, nitakurudishia baadaye tukitoka ibadani. Mama fulani. Sasa imagine huyu mama ndio yuko ibadani. Halafu ibada inaendelea, mama fulani, nisaidie 1000 hapa ya sadaka. Nitakurudishia baadaye tukienda gengeni. Nikija gengeni kuna nyanya nitakupatia. Hivi atakusikia kweli huyu mama? Yuko busy ibadani huyu mama. Ngosha. Ah, wewe sasa mbona unaitikaje? Ngosha anaitikaje? Endelea. Ngosha. Hivi funguo mzee wapi? Ngosha. Funguo mzee wapi? Funguo. Ngosha hana habari. Ngosha yuko ibadani. Unaweza sema lakini Ngosha amepiga Ngosha. Ngosha yuko ibadani hapo. Haleluya. Makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Basi unaweza mkarudi.
Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ndio uone huwa tunafanya vituko. Huwa tunafanya vituko. Sasa achilia mbali hiyo ya mbinguni, kwa hali ya kawaida, mmekaa nyumbani wewe na baba mkwe, sawa, na mazungumzo. Nachukulia baba mkwe kwa sababu ni mtu ambaye katika jamii yetu ni mtu ambaye anaheshimika zaidi. Baba mkwe, mnazungumza masuala nyeti, halafu simu inapiga, baba mkwe, subiri kidogo kwanza, subiri kidogo, subiri kidogo. Hello, Shosti. Vipi habari za huko? Hatujambo. Subiri, nilikuwa ibadani, ngoja nitakutafuta baadaye Shosti. Jamani, kweli huyu alikuwa ibadani? Nimeshahama tena. Wewe kweli baba mkwe atakuelewa? Baba mkwe atakuelewa? Hivi huyu mwenga amenionaje kwanza mimi? Yaani naongea naye hapa, halafu anatoka anaenda kuongea na simu nje. Au chukulia tu Rais Mama Samia. Au mama amekuna mkubwa sana. Chukulia nani? Chukulia Paulo Diwani, Mheshimiwa Diwani Paulo pale. Mmekaa naye pale, umepeleka hoja ya kwamba nyumbani kwako maji hayatoki. Na umekuta bomba umelipia laki ngapi hizo na maji hayaji. Lakini unao jirani zako maji yanapatikana. Sasa unaenda kupeleka hoja kwa diwani afanye mpango maji yako na wewe upate maji. Alafu kiswaswadu chako kinalia, mheshimiwa diwani amekaa hapa anakusikiliza, kiswaswadu kinalia, utapata nafasi vile ya kupokea kiswaswadu. Sina maana na wazalao wa kiswaswadu, namaanisha simu kwa ujumla, hata nyinyi wa smart. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Utapata nafasi ya kupokea simu kweli? Jamani, tukiwa humu ndani simu hatupokei, tunapokea.
Tunapokea.
Tuko ibadani hapo kweli? Hamna ibada.
Ndio maana sasa hivi nyumba nyingi za ibada wameandika mabango, zima simu yako.
Na mimi mchungaji wa JCC hapa sitakuwekea bango. Sitakuwekea bango. Kwa sababu na imani na wewe unajielewa, si ndio? Sasa usiniangushe. Kuna wengine wanaweza wakaja hapo hapo hawajaona bango alafu wanasikia simu inalia kwa shemasi. Kama ni simu ilie, ilie kwa mgeni. Kwa sababu yakini ni mtu ambaye ni mwongofu mpya, hajajua maana ya wokovu, hajajua maana ya ibada. Kulia simu kwake ni kawaida. Lakini tunaangalia simu inalia kuna nini? Na wewe. Kama simu ya Yusufu ile kelele hiyo. Sasa simu inalia kwa Yusufu. Yusufu kweli jamani. Mimi yaani unajua bana. Sasa imagine kama dakika kadhaa zilizopita hapa. Imagine kama dakika kadhaa zilizopita hapa. Alafu simu inalia, kuna mtu akupokea simu kweli? Hata kama simu umejisahau kwa bahati mbaya, haujazima au hujaweka silence, simu imeita, utapokea simu kweli? Haleluya. Somo limeeleweka. Watu wanaanza kuzima simu. Ndio tunapona hivyo, si ndio? Ndio tunapona. Ndio tunapona. Sasa imagine kwenye uwepo wa Mungu uliokuwepo hapa, dakika kadhaa zilizokuwa hapa, halafu mtu kweli simu inaita, utapata dakika kwenda kusoma message. Sasa ndio usanii watu wengi wanaofanyaga. Unakuta mtu alikuwa amelala chini hapo amegaragara, alafu dakika moja tu amen. Wewe, hiyo safari ya kutoka mbinguni ulikokuwa kweli ni dakika moja tayari umeshachangamka namna hiyo. Msitufanyie usanii bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Nimesimama muda kadhaa hapa kabla ya kuanza kuzungumza. Nini? Natafuta gia mahali pa kusimamia. Sawa? Maana nikikanyaga hapa panateleza. Yaani safari inaendelea. Safari inaendelea. Alafu mtu mmoja ametoka chini hapo garagara, kichwa kavu. Wewe hujaenda mbinguni wala ulikuwa hapa hapa. Ulikuwa hapa. Hujaenda kwako. Na chozi la bure jingi kama siringi. Lakini hujaenda kwako, ulikuwa hapa hapa. Haleluya. Haleluya. Na huyo mtu akitoka mlangoni tu hapo, wa kwanza kusengenya.
Kabisa.
Mchungaji naye amezidi. Mpaka muda huu. Yeye hamalizaji tu. Yaani mchungaji akisimamaga. Yaani mpaka tutoke saa 9. Kwa naye amezidi. Mimi siku zingine kijana anasimama siji. Na tukwambia nani anasimama wiki inayokuja. Ikusudi uje huko tena huyu huyu.
Hujatoka ibadani.
Bwana nani hajatoka?
Huyo mtu atakuwa
Akiwa hapo hapo, yaani kama Zurufu na Manake pale. Sisemi kama ndio wao sasa, nazungumzia mfano, sawa? Kama Zurufu na Manake hapo. Wakati mchungaji anaendelea kufundisha hapa, wenyewe wanapiga story. Mchungaji naye amezidi. Umeona mama fulani nywele zake leo. Umeona dera ya fulani, kweli ameishiwa. Fulani sikizo na ameanza kupauka. Mchungaji anaendelea kufundisha hapa. Yeye anaendelea na story. Alafu ndio huo umetoka kwenye uwepo wa Mungu kama huu. Inawezekana kweli? Yaani badiliko leo moja kwa moja ndani linaanzia hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamani, tutamani, tutamani kuwa tunafanya ibada iliyo katika roho na kweli.
Amen.
Na badiliko letu tutaliona kiuhalisia.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Leo kwa kweli Roho Mtakatifu ameburudisha moyo wangu. Ameburudisha moyo wangu. Natamani iwe hivi kila tunapokutanika, mahali tunaposema ibada.
Amen.
Kweli tuingie ibada na tuache usanii, na tutaona matokeo. Ndio watakaothibitisha kweli waka tunaingia ibada.
Hao wapo hapo, hao wanaosimama hapo.
Hawa
Hao ndio sababu ya kutingiza hao.
hawa.
Wanaasa.
Sawa sawa. Kwa hiyo kila mmoja ajitengeneze, ajitune, na tutafurahia ibada na tutaanza kuona badiliko sisi wenyewe mmoja baada ya mwingine. So fulani kwa kweli tunamuona anabadilika. Fulani zamani yani sio yule. Sawa? Haleluya. Wangapi wako tayari kuanza kutengeneza ibada iliyo halisi, ile ya roho na kweli? Mungu awabariki sana. Kwa leo tutakomea hapo, na tukipata neema wiki inayokuja tutaingia mahali penyewe sasa. Yaani leo tuko tunaweka tu ila angalau tupate picha, hapo kuanzia wiki inayokuja tuanze kuingia mahali penyewe. Funika macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru, tunakutukuza kwa kila jambo ambalo limefanyika mahali hapa. Hakika umesema nasi katika namna ambavyo umependa mwenyewe. Sifa, utukufu na heshima Bwana tunakurudishia wewe. Tunajua hakika upo kwenye mchakato wa kututengeneza na kutuchonga na kutufanya tumfananie Kristo. Kwani hilo ndio kusudi lako ambalo umetuwekea hapa duniani. Moja moja mahali ambapo tunashindwa kwa akili zetu, Baba tuwezeshe mahali ambapo hatuwezi. Kwani wewe ndio msaidizi ambaye una wajibu wa kutusaidia. Mioyo yetu tuko tayari Bwana kuweza kupokea badiliko la ndani na hatimaye likaonekane kwa nje. Jehova, tunakushukuru kwa hayo. Tunasema asante katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Karibu mchungaji kwa kufunga ibada.
Makofi mengi.
Mungu